Saruji 200 ambayo imeelekezwa kwenda kwenye mtaa wa Nyamanoro Mashariki kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ikajenge hiyo barabara. Kwa hiyo kamati ya maendeleo ya kata na mtendaji ambaye ndo katibu wa hiyo kamati pamoja na mheshimiwa diwani, hakikisheni na simamieni kwamba utokaji wa mifuko hiyo ni kwa kazi iliyokusudiwa. Wilaya tujue kwamba kuna mifuko 10 inatolewa Nyamanoro Mashariki inakwenda sehemu fulani. Lazima tujue huo utaratibu.
Ya mbunge tukitambua ya kwamba imekuwa na mwendelezo wa kuhakikisha inakwenda kutekeleza ahadi na kutatua changamoto za wananchi katika jimbo letu lote la Ilemela. Tumekabidhi mifuko 50 ya simenti katika kata ya Kawekamo inayokwenda kujenga miundombinu ya barabara, lakini pia tumekabidhi mifuko 200 ya simenti katika kata ya Kiseke inayokwenda kujenga barabara katika mlima wa Lada mifuko 100, lakini pia mifuko 100 inakwenda kujenga kituo chetu zahanati yetu pale Ruhanga.
Tunatambua uharibifu wa barabara. Nadhani mliokuwepo wajumbe kwenye halmashauri kuu tulisema tumejipanga na tunaleta mitambo hii, mnaenda kutengeneza yale makorongo na mitaro. Niombe sana ikatengeneze ili wananchi wapate huduma, ili wapite. Lakini kwenye barabara zile ambazo zitakuwa mbovu sana, tunaleta mitambo ya kisasa, full package. Mitambo imekamilika na tunasubiri tu kwamba mzabuni wetu atuletee mitambo mizuri, mtaipokea kila kata. Kwa hiyo na imani tunapokwenda kufika mwezi hata wa tatu wa nne, halmashauri ya Ilemela kutakuwa hakuna changamoto ya barabara kabisa.
Mheshimiwa mbunge alipokea hili swala na akaahidi atatekeleza. Leo ametekeleza ahadi yake. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Na naagiza hapa kwa serikali ya mtaa pamoja na mtendaji wa kata, kama walivyoelekeza ofisi ya Mheshimiwa DC, kila kinachotoka hapa kikatumike na lazima kifike site.